Hello, habari, karibuni tena kwenye channel yetu ya Seven Beauty. Na wewe kama ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Na leo moja kwa moja niende kwenye somo letu la leo. Na leo nakwenda kuwaelekeza ni namna gani wewe unaweza kuzuia chuma ulete kwenye biashara yako, au wewe ukipata pesa mara ghafla matatizo yanajitokeza mpaka ile pesa inaishia huko. Pesa zako hakuna kitu chochote cha maana unachozifanyia. Pale tu unapolipwa mshahara au biashara yako inapopata faida, basi zile pesa zitapotea kiajabu ajabu, utatumia kwa matumizi haya, mara ghafla linatokeza tatizo hili, mpaka mwisho wa siku ile pesa yako yote inakwisha. Umefanya kazi miaka na miaka, hapo ulipo unakuwa hauna kitu chochote ambacho unaweza kusema pesa zangu ninazozipata nakuwa nimefanyia kitu hiki. Yaani pesa zako sio kwamba unakuwa unaibiwa, labda umeibiwa na mtu au umeporwa na mtu, hapana, ila pesa zako zinakuwa zinaisha kiajabu ajabu, zinapotea. Yaani huelewi kitu chochote ambacho umekifanyia, ila unachoshtukia tu ni kwamba pesa yako inakuwa tayari imeisha. Yaani unakuwa unapata dharura, mara mtoto ameugua, mara hivi, mara umepigiwa. Yaani pindi tu unapokuwa na hela hii hapa umeipata, hutoweza kuelewa jinsi gani inavyoweza kupotea. Na sio kwamba pesa haupati, pesa unakuwa unazipata, lakini jinsi zinavyopotea ni kwamba hata wewe mwenyewe unakuwa unashindwa kuelewa kabisa. Unafanya biashara, faida inapatikana, lakini unachokifanyia biashara haiendelei, haikui, lakini pesa unazipata. Leo ndo nataka kukuelekeza ni namna gani unaweza kuzuia tatizo hilo. Tatizo la chuma ulete kwenye biashara. Mtu unapata hela unaweka kwenye draw kwenye biashara yako, unaweka kwenye draw, unatunza vizuri, pesa zinakuwepo, lakini baada ya hapo unashangaa tu pesa zinakuwa zinapotea kiajabu ajabu. Unashindwa kabisa kutunza pesa na pesa zako unashindwa kabisa kuzifanyia kitu cha maana. Unakuwa umekuja mjini muda mrefu, unafanya kazi na wenzako kwa pamoja, lakini unashangaa wenzako unakuta wanafanya vitu vya maana zaidi kuliko wewe, na kati pesa mnazopata ni sawa, na ukiangalia sio kwamba ni mtu wa starehe wala nini. Sasa nakwenda kukuelekeza njia hii rahisi na ya uhakika ambayo utaitumia wakati unahifadhi pesa zako au kwenye biashara yako. Ni namna gani unaweza kufanya kuzuia chuma ulete au hayo matatizo madogo madogo yanayotokea wakati unapokuwa umepata pesa zako. Maana unakuta kuna sehemu unapohifadhi pesa zako labda kuna vitu vya kishirikina au vya kichawi vinafanyika ili wewe ushindwe kufika mbali au kuendelea. Na leo nakwenda kukuelekeza ni namna gani unavyoweza kutumia mkaa. Huu ni mkaa kidogo, unakata mkaa kidogo kama huu. Huu hapa. Mkaa ni kama vile, itakuwa kama vile ulinzi. Mkaa una nguvu kubwa sana, umepewa nguvu kubwa sana kwa sababu utaweza kwenda kukutunzia pesa zako, itazuia vitu vyote vibaya, ni chuma ulete, ni vitu vya kichawi visiweze kuzifikia pesa zako. So mkaa huu utautumia namna gani? Utaushika mkaa huu kisha utaanza kunuia. Utanuia mambo yote yanayohusu pesa zako unazozipata. Na kisha mkaa huu utakwenda, kama wewe ni mfanyabiashara labda unauza duka au kitu chochote, mkaa huu utakaonuia utakwenda kuweka katika ile draw yako ya pesa. Basi watu wote watakaokuja na macho yao mabaya, chuma ulete, havitoweza kufikia kabisa kwenye pesa zako utakapoweka mkaa huu kwenye draw yako ya biashara. Au kama wewe pesa zako pia umeweka kwenye pochi, umetoka umeshalipwa mshahara wako, hela zako ziko kwenye pochi yako, hakikisha kwenye pochi yako hautokosa kipande kidogo cha mkaa. Utachukua kipande kidogo cha mkaa kama hiki, utakiweka pale ambako pesa zako zipo, au nyumbani sehemu unapohifadhi pesa yako, ni kwenye drawer, ni kwenye kabati, sehemu yoyote ambako pesa zako zipo unazihifadhi pale. Hakikisha haukosi kipande hiki cha mkaa. Kipande cha mkaa kitakwenda kuzuia hivyo vitu nilivyokuambia hapo, chuma ulete kwenye nyumba unakuta na vitu vya ajabu, unakuta hauendelei, nyumba zina mambo mengi. So kipande hiki cha mkaa utakiweka katika sehemu unapohifadhia pesa zako. Wewe ambaye pesa zako huelewi zinapokwenda, mara umepata matatizo haya, huelewi pesa zinapoelekea na pesa unapata, tumia mkaa huu na hakika majibu utayapata. Utatumia mkaa kuweka katika sehemu unayohifadhia pesa zako, iwe ni kwenye wallet yako, iwe ni kwenye mkoba wako, iwe ni kwenye drawer yako, sehemu yote ambayo unahifadhi pesa zako utaweka kipande hiki cha mkaa. Utakata kipande kidogo cha mkaa. Na kisha kusisitiza, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, Please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Asanteni sana.